Bondia mwenye nyota 4 nchini Tanzania, bondia namba 1, amecheza mapambano mengi, ana uzoefu mkubwa, anatoka katika jimi ama jimu ya kocha Kwame Nkrumah, uwanja wa Kivita. Hamisi,
Of course ni fight nyingine bora, fight nyingine nzuri, lakini wote hawa wakiwa ni mabondia ambao wana rekodi zao. Ukitazama rekodi za John Zile, ameweza kupigana mapambano 15 akishinda mapambano 13, 11 ikiwa knock out, ama mapambano ambayo amemwangusha mpinzani, lakini pia akisare mapambano mawili. Ana nyota mbili huyu, lakini ni nafasi ya pili katika mabondia 34 pale nchini Ghana. Black Stars wanapenda kuwaita hivyo, lakini nikukumbushe ama nimkumbushe pia mtazamaji kwamba Fadhili Majiha mara mwisho kuweza kupanda ulingoni ilikuwa ni tarehe 28 ya mwezi wa 10 2023 akicheza dhidi ya Bongani Malangu na kuweza kushinda kwa njia ya point, ambapo majaji waliweza kumpa ushindi na kama ambavyo lilikuwa mkoani Mbeya of course, na kama ambavyo unaona Fadhili Majiha anataka kuthibitisha kwa nini ana nyota nne, lakini kwa nini ndiyo the first one ama Tanzania one kwenye mchezo wa boxing katika uzito huu wa Super Bantam.
pambano lilikuwa Mbeya pale,
Na mgana huyu si mnyonge, mgana huyu amekuwa na wakati mzuri, lakini pia bado ni kijana mdogo ambaye anapigana katika stance ile ya orthodox, naweza tukasema hivyo, lakini pia ni bondia ambaye katika mapambano yote hajapoteza pambano lolote hilo. Kwa hiyo inakupa kabisa taswira ya kuwa ni moja kati ya pambano zuri ambayo tunalishuhudia. Naam, amekuwa akipiga jab, lakini Fadhili Majiha ni bondia ambaye ngumi yake ni nzito kiukweli. Kama ukitaka kuamini hilo, wewe weka shavu alafu akupige jab ama akupige ile right katika paji lako la uso, inaweza ikakupa majibu sahihi ya kile ambacho ninakizungumza. Lakini wote hawana tabia ya kuweza kulinda nyuso zao, lakini wanapiga ile half guard, ama gadi nusu, na tunaweza kusema ni utaalamu, huwezi kucheza tu na gadi nusu.
Ya, kabisa kabisa. Kama una pia nimependa mchezo wa maboksa wote wawili kwamba wameonyesha utulivu wa hali ya juu na kusomana kwamba hii raundi ya kwanza na kuheshimiana pia. Naona umakini wa Fadhili Majiha stopa. Pia napenda performance yao ya mchezo huyu John nani?
John Zile
John Zile, John Zile kutoka
John Zile kutoka Ghana,
kutoka Ghana,
Ghana. Kwa hiyo Watanzania tutegemee mchezo mzuri kwa hapa tulikopo hapa Zedom Masaki, na pia wanaotufuatilia live kupitia Wasafi TV.
Wasafi TV, TBC, bila kusahau Mafia Online TV.
lakini pia TBC, na raundi imetamatika.
Mwisho wa round ya kwanza.
Yes, raundi ya pili, Fadhili Majiha dhidi ya John Zile kutoka kule nchini Ghana. Lakini bwana John Zile yeye jina lake halisi anaitwa Kienu Bon Kienu Zile.
Very good. Very good Majiha.
Yeah.
Napenda Majiha alivyoingia round hii ya pili kwamba anamtafuta huyu John Zile kwamba anaanza na body punch afu anamalizia na juu.
Ndio.
Pia tunaona experience yake kwamba yeye ni mkongwe, kwamba anatuonesha yani kwamba ni mchezo mzuri, yani kwamba tunaona good box kwa mabondia wote wawili wanatuonesha mchezo mzuri sana, yani kwamba wanacheza box ya kikubwa.
Of course, of course. Ukitoa mapambano ambayo amepambana Fadhili Majiha, mapambano takriban 51, ukia minus pale na mapambano 15 ambayo amepambana bondia huyu Bonkienu Zile ama John Zile, hata nusu hawezi kufikia. Kwa hiyo Fadhili Majiha ni bondia ambaye ana uzoefu mkubwa, lakini pia ni bondia ambaye anapigana kwa akili mingi sana, naweza tukasema hivyo, na hii imemfanya azidi kuwa bora anapokutana na mabondia wengine
Kumbuka lakini anacheza na bondia namba 2 kwa ubora kutoka Ghana kati ya mabondia 32.
kutoka Ghana. Ndio
Kwa hiyo sio bondia wa kubeza, na ndio maana bado
kati ya mabondia 34.
Na Majiha tunavyomjua siku zote, Majiha toka fight zake zote anacheza na maboksa wakali tu, kwa ana experience nao wa maboksa wakali pia ameweza kuwakilisha Ameweza kuwakilisha nchi ndani ya nchi na nje ya nchi pia kwa maboksa mbalimbali pia, yani kwamba ana uzoefu na maboksa wa kigeni.
Na nje ya nchi katika sehemu mbalimbali.
Kwa hiyo sina shaka na Fadhili Majiha. Pia nimependa performance yake ya mchezo huyu John Reyes kwamba ni wanatuonyesha mchezo mzuri. Majiha anapiga 1-2 kali.
Majiha amekuwa akifanya counter attack
Ya counter attack kali sana eh. Nimependa anavyoingia, anapiga 1-2 kali sana Majiha.
na hii ubora wa Bonkienu Zile unaendelea kuthibitisha kuwa
Ya, safi safi right right hook ya Majiha, safi body punch, safi. Majiha ananifurahisha kwa mchezo wake anaocheza kweli. Sasa tunaanza kuziona ngumi za kikubwa, tunaanza kujifunza vitu vingi kutoka kwa Fadhili Majiha stopa mkongwe
na amekuwa mwepesi hata kwenye kurusha ngumi, lakini pia kwenye kuhama. Unamwona namna gani akirusha ngumi anahama eneo na kutafuta eneo lingine la kuweza kumpiga John Zile.
kabisa kabisa. Ana ya ya kabisa ya anapiga combination afu ana step back, ana keep angle, anaenda kushoto na kulia, anakaba angle kwamba mpinzani wake ashaanza kupata shida, kupata tabu kwamba kujua wapi nigundue niweze kupata tundu la kutokea nyumbani na mimi niweze.
Na unaona ni kwa namna gani ambavyo Fadhili Majiha aliwaandalia surprise package mashabiki wake wa masumbwi baada ya takriban mwaka mmoja na miezi kenda hivi, ama tunaweza kusema miaka miwili, kwa sababu ilikuwa mara ya mwisho kupata fight ya Fadhili Majiha ilikuwa ni tarehe 28 ya mwezi wa 10 2023. Kwa hiyo ni mwaka mmoja umekwenda hivi sasa na miezi yake, na hichi ndicho ambacho anakuja kuwaletea mashabiki wa masumbwi hapa nchini Tanzania pasi na shaka ya aina yoyote ile. Mashabiki wa masumbwi walimisi, na amekuja kutuonesha kwa nini alikaa muda mrefu na mazoezi yamo of course, na John Zile anaonyesha upinzani mkubwa kwelikweli, all the way from Ghana.
Kabisa kabisa.
John Zile hataki kuwathibitishia Watanzania kuwa nimekuja hapa kinyonge. Yeye amekuja hapa kuweza kuonesha namna ambavyo wanapigana mchezo wa masumbwi kule nchini Ghana, na umemwona Fadhili Majiha akitafuta body punch nzuri.
Ya, nimependa Fadhili Majiha anaanza na body punch ili aweze kumfungua mpinzani wake, aweze ku connect ngumi punch za uso.
Ndio
Nimependa pia najifunza vitu vingi kutoka kwa Fadhili Majiha kwamba bwana, right hand nzuri kwa Fadhili Majiha imemkuta John Zile kwamba naona ameanza kukumbatia, maana kukumbatia ni katika njia ya mchezo, kukumbatia sio dhambi wala ukati pointi, kwamba anajitetea. Lakini napenda Fadhili Majiha jinsi anavyowasha moto, anaanza kupiga body punch, anapiga body punch, anapanda juu, anamwangalia vizuri John Zile, anasema ngoja bro bwana, ngoja nikushike niweze kutia nguvu kidogo.
John Zile anachokifanya ni kuhakikisha anaweza kumpunguza nguvu Fadhili Majiha kutokana na kasi ambayo yuko nayo. Na Fadhili Majiha ni bondia ambaye nimekuambia hapo mwanzo mtazamaji ya kuwa ana nguvu kubwa kweli kweli, na panchi yake inapofika sahihi kwenye mwili wako basi lazima uweze kuisikia, na kitu ambacho kinamnyong'onyesha Bonkienu Zile ama John Zile ni hizi body punch ambazo anakutana nazo.
Ya, lazima uisikie
Unaweza ukachukulia ni za kawaida kwa sababu pengine hazikufiki kwenye mwili wako, lakini namna ambavyo zinamfika John Zile, yeye ndo anakuwa anapata maumivu.
kabisa kabisa. Naona na John Zile maarifa kidogo amepungua na ile speed aliyoanza nao mara kwanza imepungua.
Yeah.
Naona Fadhili Majiha ameshaanza kumwini mkongwe. Mimi naamini mkongwe atajua mpinzani wake wapi anapofanya makosa aweze kuwafanyia kazi. Kama unavyoona anapiga jab tumbo ya kunyooka afu ana connect na right juu Fadhili Majiha. Nimependa njia anayoitumia na John Zile unamwona kabisa tanki linaanza kupungua kidogo kidogo.
Na John Zile anachokifanya kama ambacho nimekuambia, hii ni mbinu ambayo pengine inaweza ikampotezea concentration Fadhili Majiha, lakini Fadhili Majiha ni bondia mzoefu, amepata inarejea hapa na ni fight ambayo inawakutanisha mabondia wawili kutoka nchi mbili tofauti, Fadhili Majiha kutoka nchini Tanzania, lakini John Zile ama Bonkienu Zile kutoka nchini Ghana, Afrika ya Magharibi hapa dhidi ya Afrika ya Mashariki. Na huyu ambaye amevalia bukta Hii rangi tunahitaji ni papo hii, lakini kwa Kiswahili ni zambarau, ni Fadhili Majiha, lakini huyu ambaye amevalia bukta nyekundu yenye ufito mweusi na gloves za blue, huyo ndio bondia John Zile kutoka nchini Ghana.
Yeah.
Na kama ambavyo unaona mtazamaji, ni kwa namna gani ambavyo mchezo umekuwa na kasi, na hii ni kuthibitisha kuwa wote wana energy ya kutosha, lakini pia nguvu zao zinathibitisha hilo na mbinu ambazo wanazitumia ni kana kwamba zinarandana, lakini John Zile mara nyingi amekuwa akizuia zaidi, lakini pia kukumbatia ili kuweza kumpunguza nguvu pengine Fadhili Majiha kutokana na kasi ambayo amekuwa nayo kwa raundi takriban 4 ambazo zimekwisha kuondoka hapa katika ukumbi huu wa The Superdome Masaki.
Yeah. Kabisa kabisa, pia nimependa Fadhili Majiha jinsi anavyomforce, anavyopiga body punch kama hivyo, anapiga juu, anapiga combination na pale anaona wapi apige Majiha. Nimependa na najifunza vitu vingi kutoka kwa Fadhili Majiha stopper. Pia John Zile inaonekana ameonekana ameanza kupunguza kasi, ameonekana zile panchi alizopigwa na Fadhili Majiha zinaanza kumkuta, zinaanza kumwingia na anaanza kushtua ndani ya mwili kama hivyo. Right hand kwa Fadhili Majiha, nyingine imemkosa pale, anapiga combination nzuri Fadhili Majiha stopper siku ya leo.
Yeah. Fadhili Majiha kinamchosha hichi kitendo ambacho anakitumia John Zile cha kuweza kukamata. Naam, imekubali ile.
Left hook nzuri, imekubali left hook nzuri kutoka Fadhili Majiha, anarudia tena Fadhili Majiha.
Unaona
John Zile amemkumbatia Fadhili Majiha pale, anasema kwamba kukumbatia ni sehemu ya mchezo pia.
nimekwambia hapo mwanzo Juma Choki ya kuwa namna ambavyo anatumia mbinu John Zile ya kushika pengine hata wadau wa masumbwi wanaweza wasienjoy kwa sababu Fadhili Majiha ananyosha mikono na inafika kweli kweli, na hichi ndicho ambacho
Yeah. Napenda Majiha anapopiga combination nzuri Fadhili Majiha, kwamba ashamuona John Zile kwamba ana mbinu nyingine mbadala, bado azidi kumaliza. Lakini napenda utulivu wa Majiha kwamba anaona sema na kupiga safi right hand nzuri kutoka kwa Fadhili Majiha stopper.
wanasema anayejua njia anajua tu, hata kama akipita usiku kwenye kiza basi lazima aweze kukufahamisha kwamba hii njia tunapita hapa, na hii ndio jibu ambalo anatupa Fadhili Majiha, bondia mwenye uzoefu mkubwa akiwa na mapambano takriban 51.
Yeah. Yeah, ni sahihi, sahihi. Very good Majiha.
Amepiga left hook ambayo imefika, lakini bado John Zile ameendelea kumshika na kumpunguza kasi Fadhili Majiha, na hii ni mbinu ya kiufundi kama si mbinu ambayo angekuwa anaitumia John Zile, pengine tungekuwa tunazungumza kitu chengine, tungekuja kumuona chini hapa, lakini amekuwa akitumia mbinu hii kumpunguza kasi Fadhili Majiha, na kasi ya mabondia inajulikana kwa sababu mikono ya Fadhili Majiha imekuwa mepesi hasa katika hizi left hook ambazo anapiga
Yeah. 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 Fadhili, yeah. Yeah, nimependa Fadhili Majiha ameweza kumkatia ringi John Zile. John Zile anakubali kukaa kwenye engo na atapokubali kwenye engo chochote kinaweza kutokea, kwa sababu Fadhili Majiha ni boxer mzoefu na boxer mwenye experience kubwa sana kwenye maisha ya ulingo. Pia ashakutana na vyema kibao kwamba John Zile leo kazini kwake kuna kazi.
sahihi, na pengine
The ring. Tuone itakuwaje kwenye hii raundi ya tano, watatupa vitu gani kwa mashabiki waliokuwa hapa The Dome Masaki na watu wanaotufuatilia nyumbani majumbani mwao kwa kupitia television ya Wasafi TV.
bila kusahau TBC pamoja na Mafia Online TV. Yote haya ni burudani ambayo inaendelea. Knockout ya Mama Phase 2 ama Season 2 ikifanyika hapa. Season 1 ilifanyika City Center Hall pale Magomeni, Dar es Salaam, na hivi sasa ni Fadhili Majiha yuko hapa ulingoni akiwakilisha nchi ya Tanzania dhidi ya benki yenu Zile ama John Zile kutoka nchini Ghana.
Yeah. Very good
Na Juma, tulikuwa tunazungumza hapa mbinu ambazo anazitumia John Zile, na unaona kwa namna moja ama nyingine John Zile amerejea kwa kasi, lakini moja kati ya kitu ambacho kinampa wakati mgumu ni kurusha ngumi, kana kwamba anahofia akinyosha mikono anaweza akakutana na surprise punch ambayo Fadhili Majiha anaweza akampa kutokana na uwepesi na uharaka wa Fadhili Majiha kuweza kurusha panchi.
Yeah. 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 Yeah, kweli kweli John Zile anaogopa kupiga punch kwa sababu Fadhili Majiha ukipiga punch ya uongo akiingia anaingia kweli. Kwa hiyo anaogopa kupiga punch yake kwa sababu Fadhili Majiha akiingia kama hivyo unavyoona anapiga left hook unaisikia kabisa, anatumia nguvu akiingia, kwa hiyo inazidi kumnyong'onyesha John Zile, lakini naona pia spidi yake kidogo imepungua na tofauti na raundi ya kwanza ilivyoanza, lakini naona Fadhili Majiha kila raundi zinavyokuwa anazidi kuwa wa moto na anazidi kutupa kila tunachohitaji sisi Watanzania kwa usiku huu wa leo. Yeah.
Na kwa sasa hivi mbinu ambayo anaitumia Fadhili Majiha ni kuhakikisha anapiga body punch hasa katika eneo la tumbo ambalo pengine ana imani kubwa ya kuwa anaweza akamdhoofisha, kumtoa nguvu bondia John Zile, lakini John Zile ameendelea kutumia mbinu ile ile ya kuweza kumkumbatia kwa sababu si kosa katika mchezo wa ngumi kuweza kumkumbatia mpinzani wako baada ya kuona hapa maji yamekwisha zidi unga, kwa hiyo dongo halitaweza kutoka, basi ni wajibu wako kuweza kumkumbatia mpinzani wako ili kureduce japo ile energy ambayo ume lose baada ya kupokea punch mbili tatu.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Na Fadhili Majiha hii inaweza ikawa inamkata kwa kiasi kikubwa, kwa sababu anatumia nguvu kubwa kuhakikisha anataka kuweza kumaliza pambano hili, lakini anakutana na disappointed kwa kuweza kukumbatiwa namna hiyo ambavyo anarusha ngumi ya kwanza, ngumi ya pili, anatafuta combination, lakini anakuja kuambulia kumbato la upendo na kutoka kwa John Zile, na inamkata of course, lakini ndio mchezo wa masumbu hivyo.
Yeah. Very good Majiha. Yeah.
Kwa hiyo hakuna budi kuweza kutumia mbinu mbadala kuweza kumkwepa ili kuweza kuwa na uimara kuweza kuhakikisha akipiga ngumi na kuwa na accuracy, lakini inakuwa na target ambayo inaweza ikaleta madhara kwa John Zile.
Kabisa kabisa pia.
Na nikukumbushe pia mtazamaji, hapa bado kuna takriban buti tatu hivi. Frank Shagembe atakuwa na kibarua kizito mbele ya Mwafrika Kusini Asema Vilem, lakini pia bondia kutoka Mabibo, the king of Mabibo, mapafu ya mbwa, anamzungumzia Mfaume, naye atakuwepo hapa, lakini bila kumsahau Salimu Mtango Messi wa ngumi, naye pia atakuwepo hapo. Hizo ndizo fight pengine tunaweza kusema ni za mwisho mwisho kuhakikisha usiku wetu huu unamalizika hivyo, na tunaweza tukaondoka hapa asubuhi tukakesha kabisa hapa kwa sababu kwa sasa muda uliopo 9 na kama dakika 49 hivi, 40 zake, na huyo ni Fadhili Majiha na John Zile.
Yeah. Kabisa kabisa.
Hapa tuko wachambuzi, niko Hamis Juma Isa pamoja na Juma Choki, bondia ambaye amekwisha fanya makubwa sana katika mchezo wa masumbwi na akipita mbinu, lakini pia akizungumzia kwa uzoefu kutokana na hiki ambacho kinaendelea hapa na namna ambavyo amerejea Fadhili Majiha ni kuhakikisha anataka kumaliza hili pambano.
Kabisa. Majiha anapiga combination nzuri pale, John Zile anakumbatia, anasema kwamba kukumbatia ni sehemu ya mchezo.
Unaona punch ambazo anapiga
Lakini nafurahishwa na Majiha jinsi anavyoforce, anavyomkatia ring na anapiga body punch na kupandisha juu, kwamba anapiga body punch kwamba kupunguza nguvu kidogo na ana connect na left hook juu.
Fadhili Majiha hapaswi kuweza kupaniki kutokana na aina ya mchezo ambao amekuwa akiutumia John Zile, na kitu ambacho anapaswa kuweza kufanya ni kutafuta namna ya kuweza kumkwepa, kwa sababu akipiga ngumi ya kwanza, ya pili, wakati anatafuta combination ama wakati anatafuta ile finishing punch, basi John Zile amekuwa akitumia uwanda huo kuweza kumkumbatia Fadhili Majiha. Hivyo Fadhili Majiha anaweza kutumia mbinu mbadala ya kuweza kutafuta stance ambayo anaweza akamtoroka na kuweza kumpa surprise punch, ikiwemo kumpiga left hook ama right hook ama kumchipua na uppercut, namna hiyo,
Very good, very good Majiha. Pia nimependa uvumilivu wa John Zile kwamba kweli amejiandaa, amejua kwamba anaenda kukutana na bondia mkongwe na bondia ni namba 1 hapa Tanzania na kidunia ni namba 6 sasa hivi Majiha. Kwa hiyo amejiandaa kukabiliana na Majiha mpaka hii raundi ya 5. Tunaona kwamba bado ana uhitaji wa kuendelea na mchezo.
namna ambavyo amekuwa akimuinda John Zile, Fadhili Majiha. Kuna punch ambayo ameipiga hapo, ni left hook.
Body punch nzuri, amepiga body punch nzuri Godzilla.
Yeah.
Yeah.
Ni John Zile all the way from Ghana, na sekunde zimesalia chache kuelekea raundi ya 7.
John Zile.
Fadhili Majiha all the way up to raundi ya 7 hii.
Pambano ambalo linakutanisha nchi mbili, nchi ya Tanzania kutoka ukanda wa Afrika ya Mashariki, lakini nchi ya Ghana kutoka ukanda wa Afrika ya Magharibi. Ni Bek yenu Zile ama John Zile, huyu ambaye amevalia bukta nyeusi yenye ufito mwekundu ama bukta nyekundu yenye ufito mweusi na gloves za blue. Lakini Fadhili Majiha kwa upande wa Tanzania akiwa amevalia bukta ya zambarau na gloves zake nyeusi. Ni bondia mwenye renki ya namba 1 kwa uzito wake kwa Tanzania, lakini huyu ni bondia namba 2 kwenye uzito wake pale nchini Ghana. Na yote kwa yote yanaendelea hapa katika knockout ya mama kwenye ukumbi wa The Superdome hapa Masaki, Dar es Salaam, na niko hapa mchambuzi Khamis Juma, lakini niko na mtaalam bondia champion, nimekusahau jina, Juma Choki.
Juma Choki.
I say usiku umekuwa ni mrefu kweli kweli, Juma Choki.
Hamis Juma Isa. Ya.
Na nakumbuka mara ya kwanza tunakutana ilikuwa ni kwenye gym ya Mafia kule, baada ya kubadilishana mawazo, na moja kati ya kitu ambacho nimejifunza kutoka kwako Juma Choki ni kwa namna gani ambavyo mabondia mmekuwa mkifanya kazi kubwa ya kuhakikisha mnaendelea kulinda heshima zenu hasa mnapokwenda nje ya nchi, kwa sababu ulikuwa umetoka kupambana pambano lako Saudi Arabia, kitu kama Dubai, ilikuwa ni Dubai.
Ya, Mafia Boxing Promotion. Ya. Ya, kabisa. Kabisa. Dubai, Dubai, Dubai. Ya.
Kwa hiyo ni kitu ambacho pengine tunaweza tukasema tunajifunza. Hata huyu John Zile ametoka Afrika ya Magharibi kuja kuiwakilisha nchi yake ya Ghana hapa nchini Tanzania, lakini Fadhili Majiha anamwambia pengine ushindi utausikia kwa hichi ambacho anamuonesha, na John Zile amebadilika, unaona ambavyo amekuwa akiweka ile high guard ama guard ya juu, lakini kwa sasa hivi anafungua mikono
Ya. Right hand nzuri kwa John Zile.
yeah.
Ya.
Amekuwa akifungua mikono kwa sasa hivi na anapeleka ngumi kwa Fadhili Majiha, lakini Fadhili Majiha yeye hana tabia ya kuweka gadi kama ambavyo unaona amekuwa akislip, lakini pia akiweza kufanya bob ili kuweza kumtisha John Zile. Akijaa kwenye mfumo anaweza akatumia ile right ama jab kwa ajili ya kuweza kumaliza mchezo, lakini bado nafasi imekuwa ni finyu kutokana na John Zile kuweza kulinda kwa uangalifu mkubwa zaidi.
Ya. Pia nimependa utulivu wa maboksa wote wawili, mabondia wote wawili wameonyesha utulivu wa hali ya juu na mbinu za hali ya juu kwa maboksa wote wawili, kwa sababu tunamwona John Zile kila raundi zinavyoenda tunaweza kusema ataacha hapa, ataacha hapa, na wanazidi kuchangamka kila raundi zinavyoenda. Pia tunamwona Fadhili Majiha Stopper, my brother, kwamba ana utulivu wa hali ya juu na kutuaminisha kwamba bendera ya Tanzania kwamba itazidi kupepea tu kwa upande wake.
Kiufupi, bendera ya Tanzania iko mikono salama kwa Fadhili Majiha, lakini pia wanagana wote.
Right hand nzuri kwa Fadhili Majiha, kapiga right nzuri Majiha.
Yes, imekubali. Of course ni raundi ya 8 hiyo ambayo inaendelea, moja kati ya fight bora kweli kweli, moja kati ya fight ambayo imeinua wana masumbwi wote, lakini hata wale ambao walikuwa wakihang na usingizi ama walikuwa wakisinzia, basi kutokana na shangwe ambalo linaendelea hapa The Superdome Masaki, basi wamekwisha inuka na kuweza kuweka macho yao ang'avu kabisa kama si kwa umakini mkubwa kwa ajili ya kuweza kufuatilia fight hii ambayo inakutanisha mabondia kutoka nchi mbili tofauti, bondia Fadhili Majiha, bondia mwenye ranking ya namba 1 kwenye uzito wake Super Bantam kutoka nchini Tanzania, lakini bondia John Zile ama benki yenu Zile kutoka nchini Ghana. Hadi hivi sasa raundi ya 8 ngoma bado ni 50-50, kila mmoja amekuwa akitupa ngumi, lakini kila mmoja amekuwa akizuia kwa namna yake, na ubora umekuwa ni wa hali ya juu, na hizi namba zinathibitisha ubora ambao wapo nao.
Yeah.
Fadhili Majiha ameonyesha ubora wake, lakini John Zile ameonyesha ubora wake. Mtazamaji ambaye unatufuatilia kupitia Wasafi TV, TBC, ama shirika la utangazaji la Tanzania, Tanzania Broadcasting Corporation, yeah.
Very good. Nice 1-2 kutoka kwa John Zile.
Bila kusahau Mafia Online TV. All in all, endelea kufuatilia, bado kuna mapambano takriban matatu, lakini moja kati ya pambano kubwa ni pambano la Mwafrika Kusini Asemale Vilem pamoja na Frank Shagembe kutoka Mafia Boxing Promotion, bila kusahau the King of Mabibo, mapafu ya mbwa, mfalme naye atakuwa ulingoni na utakuwa ni mchezo wa mwisho.
Nice, nice, nice right uppercut kwa Fadhili Majiha.
Nice. Yeah.
Fadhili Majiha ameona kweli leo tunaangalia ngumi za kikubwa hizi. Ya, safi, body punch nzuri kutoka kwa Fadhili Majiha, ana score, anapiga body punch, anatembea Fadhili Majiha ana slip, anamwongopea mpinzani wake, anamdanganya kama anamdanganya hivi vizuri Fadhili Majiha kwamba nice 1-2 kwa Majiha.
John Zile alijisahau kuweza kuweka gadi ama kuweza kujilinda katika paji la uso, akakutana na pakati ambayo hii nyingine no, namna ambavyo anapiga left hook, kuna kitu anakitafuta, na unaona ambavyo anapiga hizo jab kwenda kwenye paji la uso la John Zile Fadhili Majiha, kuna kitu ambacho anakitafuta, imekubali ya
Yeah, nice left hook. Yeah. Nice. Nice left hook kwa Fadhili Majiha. Ya, nimependa utulivu wa Fadhili Majiha na kurelax.
nyingine hiyo,
Ana relax kwamba anajua kwamba muda ushaenda, kwa inabidi ni score tu kwamba ile nice body punch kwa Fadhili Majiha, nice left hook. Nimependa mchezaji wa Fadhili Majiha kwa kurelax na kutembea kushoto na kulia na kumdanganya mpinzani wake John Zile. Anatafuta mbinu ya kuweza kumkaba Fadhili Majiha aweze ku counter na yeye aweze kupata chochote kitu, lakini namuona Fadhili Majiha anazidi kutumia uzoefu na utaalamu wa hali ya juu na combination nzuri kama unavyoona hivyo. Fadhili Majiha amerelax, anapiga combination nzuri na anatembea. Raundi ya 8 imeisha na
moja kati ya fight bora, moja kati ya fight raundi ya ikiendelea hapa katika ukumbi bora kabisa wa The Superdome Masaki, Dar es Salaam, katika knockout ya mama phase 2 ama season ya pili, ambapo the season ya kwanza ilipigwa pale katika ukumbi wa City Center Hall Magomeni, Dar es Salaam, 5 mwezi wa 10 2024. Leo ni tarehe 27 ambayo pambano hili ama mapambano haya yalianza tarehe 26 na usiku ulibadilika pale saa 6 kamili za usiku kwa muda ule wa GMT, Great Meridian Time.
very good Majiha.
Imekubali?
Majiha akapiga left hook nzuri.
Ndio.
Very good, very good tena Majiha. Nice left hook, nice.
John Zile naye amekuwa akizitupa,
Nice left hook. Hapa imekuwa nipe nikupe.
nipige nikupige, yeah.
Nipe nikupe kwa maboksa wote wawili kwamba hataki kukimbiana sasa, wanataka kuoneshana umwamba kwamba tupigane kama wanaweza kupigana, lakini namuona Fadhili Majiha mfupa asokwe kiepe nyama anaonesha anazidi kutupa vitu vizuri wa Tanzania na mashabiki wake kiujumla.
Ndio. Naam.
Naam, Zile akiwa na Fadhili Majiha, Tanzania One, hutaki jinyonge.
Yeah. Yeah, utaki ujinyonge, yani utaki usitake, Fadhili Majiha ndo Tanzania wani.
Tanzania One. Nani ana nyota nyingi kushinda Majiha? Hakuna.
Hakuna.
Ana nyota 4.
Nice left hook kwa Majiha.
Ana nyota 4, lakini ukimtazama
Na akishinda pambano hili likiingia kwenye rekodi inaweza ikawa nne na nusu.
Nice, nice uppercut left hook. Nice right kwa Majiha. Majiha anapiga combination vizuri pale.
namna ambavyo
Oh, napenda mchezaji wa Fadhili Majiha na anajifunza vitu vingi kutoka kwa Majiha kwamba yani anavyoataki mashambulizi yake, anavodanganya, anavyoanza na body punch. Anapiga body punch, anaogopa kama anapiga body punch afu ana connect na right hand juu.
right, yeah.
Yani kwamba ni technique nzuri na pia kwamba naona kona yake imetulia, kona yake chini ya usimamizi team kocha Kwame Nkrumah, professional coach hapa nchini Tanzania, ana historia nzuri sana ya kocha kwamba toka alipokuwa na Fadhili Majiha mpaka sasa Fadhili Majiha anazidi kuwa na ubora, na ukiangalia Majiha kwamba hana umri mkubwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Majiha huwezi kunifananisha na mimi bro.
Ana miaka 31.
Ya, kwamba lakini bado ana ubora wa hali ya juu. Nice body punch kwa Fadhili Majiha. Yes, nice left hook kwa Majiha. Kwa hiyo
Lakini ukitazama pia body language ya Fadhili Majiha nakwambia kwamba ni mtu ambaye mazoezi kwake ndio kipaumbele, na ni kitu ambacho kinaendelea kumfanya azidi kuwa bora, kwa sababu kama asingeendekeza mazoezi basi tusingeweza kumwona akiendelea kudominate, lakini kuwa na consistency nzuri, hasa wakati anapata kupambana na baadhi ya mabondia kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu tunaamini kuwa mabondia ambao wanatoka nje ya mipaka ya Tanzania.
ya kabisa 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 kabisa.
Of course ni raundi ya mwisho, raundi ya 10, na ni raundi ambayo hakuna mtu ambaye ameamini pengine kama fight itakwenda raundi ya 10, lakini hatuwezi kuacha kusifu ubora wa benki yenu Zile ama John Zile ambaye amekuja kuonesha uthubutu wa kumwambia Fadhili Majiha kuwa you are the number one, lakini I'm the second one kule nchini Ghana, na kile ambacho kinasemwa nami basi kinathibitishwa na kuoneshwa na John Zile.
Ya, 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 kabisa kabisa kabisa. Ya
Lakini Fadhili Majiha ni bondia ambaye amekuwa na wakati bora hasa katika kushambulia.
kabisa kabisa
Umeona zile ngumi ambazo anatupa hapo.
kabisa.
Naam, amepiga ile right hook.
Nice left hook kutoka kwa Fadhili Majiha.
Yeah.
Ya, nimependa Majiha kwamba Kama narudia tu kuongea kwamba Fadhili Majiha nimependa performance yake ya mchezo tulivu.
Na
Pia tunaangalia ngumi za kikubwa kwamba anachokoza, anapiga jab ya uongo kwamba ajue mpinzani wake aweze kufungua, anaweza kupata counter nzuri. Nice body punch kwa John Zile. Pia fight nzuri. Pia ninapenda kuwasifia maboksa wote wazuri kwamba kona zao zimefanya vizuri sana kwa kuandaa chini ya usimamizi John Zile kutoka kona yake kutoka Ghana.
Yeah.
Imemwandaa vizuri kwamba alikuwa anatambua kwamba alikuwa anakutana na bondia ni namba 1 hapa nchini Tanzania Fadhili Majiha Stopa, kwa hiyo lazima ajiandae vizuri, na ndio maana tunamuona mpaka ana survive mpaka hii raundi ya 10 na ya mwisho.
John Zile ameendelea kuwa bora hasa katika kuhakikisha analinda ngumi ambazo zinakuja kutoka kwa Fadhili Majiha, kwa sababu Fadhili Majiha ngumi ambazo anazipiga ni ngumi za timing na unaona ambavyo anarusha right hook, lakini pia jab ambayo ameipiga kidogo iweze kugusa katika ndio amepiga jab ambayo imekwenda katika paji lake la uso, lakini hizi right hook ambayo amekuwa akizipiga Fadhili Majiha zimekuwa na faida hasa za kumnyong'onyesha John Zile, lakini John Zile naye amegoma katakata kuweza kuwa mnyonge mbele ya Fadhili Majiha, na huu ndio ubora wa mabondia hawa wawili kutoka nchi mbili tofauti, Tanzania dhidi ya Ghana kutoka Afrika ya Magharibi.
Nice Majiha. Kabisa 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 kabisa. Raundi ya 10 na ya mwisho, na sekunde zimebaki sekunde kadhaa tu za pambano hili la kuisha, lakini tunaona Fadhili Majiha anavyoonyesha mchezo mzuri. Pia tunaamini kwamba Watanzania pia wanaamini kwamba bendera ya Tanzania ipo mikono salama kwa Fadhili Majiha Stopa. Pia tungependa kumpongeza opponent wake huyu John Zile kwa mchezo mzuri aliouonyesha, ustamilivu, pia ana roho ya kibondia. Oh, raundi ya 10 na ya mwisho imekwisha.
Mabondia wote wana furaha kubwa kutokana na kile ambacho
Kulia 100-90, Muhammad Doro 100-90, Zakaria Mwaseba 99-91. Ladies and gentlemen, kwa mantiki hii, the winners unanimous decision all the way from Mfupa wa Sokwe, all the way from Tanzania, red corner, Fadhili Majiha Kipai.
ameweza kuibuka ushindi ama ameweza kuibuka mshindi katika fight hii ya.